Kwamba umeoshwa na madhambi na uasi. Hili ndio lengo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapenzi watazamaji, tuko katika kipindi cha Hija. Leo tutatizama swala zima la ihram. Josho la ihram, adabu yake ni kukusudia kwayo kwamba umeoshwa na madhambi na uasi. Hili ndio lengo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuvua nguo ni kukusudia kwamba umevua nguo za dhambi. Tatu, kuvaa nguo za ihram, unatakiwa kukusudia kwamba umevaa vazi la utiifu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ya nne, swala ya ihram unatakiwa kukusudia kuwa umejikurubisha mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili ya sala bora na wema mkubwa wa waja wake. Tano, nia ya kuvaa vazi la ihram adabu yake ni kukusudia kwamba umejiharamishia kila jambo lililoharamishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wabillahi taufiki, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.